Habari za mchana, ninaitwa Kanali Patrick Kenan Sawala, ni mkuu wa mkoa wa Mtwara. Leo nimefanya ziara ya kawaida ambazo mara nyingi huwa nafanya nikiambatana na kamati ya usalama mkoa. Nimekuja hapa bandarini kuja kuona uendelezaji wa shughuli mbalimbali za uhudumiaji wa shehena katika bandari yetu, na hasa katika kipindi hiki ambacho ni msimu wa korosho. Mtakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Rais wakati amefanya ziara katika mkoa wetu mwezi Septemba, miongoni mwa maelekezo aliyoyatoa ni kwamba korosho zote zinazozalishwa katika mkoa wetu wa Mtwara, Lindi na Ruvuma, kwa maana ya kanda hii ya kusini, korosho hizo zote zisafirishwe kwenda kwenye masoko ya kimataifa kupitia bandari yetu ya Mtwara. Mamlaka ya usimamizi wa bandari ilichukua maagizo hayo na ikayatekeleza, na sisi kama wawakilishi wa Mheshimiwa Rais tuliyasimamia kuhakikisha maelekezo yake yanatekelezwa, ambapo katika msimu uliopita wote mtakumbuka zaidi ya tani 200,500 zilisafirishwa kupitia bandari yetu ya Mtwara. Vivyo hivyo maelekezo Mheshimiwa Rais kutekelezwa mwaka huu. Mtakumbuka msimu wetu wa uuzaji wa korosho katika mkoa wetu wa Mtwara tuliuzindua tarehe 11 mwezi uliopita, ambapo mpaka sasa katika mkoa wetu wa Mtwara korosho ambazo zimeshauzwa kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala ni zaidi ya tani 133,000, na huu ni mnada wa nne tu na minada mingine inaendelea. Na kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalielekeza korosho kwenda kwenye masoko ya kimataifa na kupitia katika bandari yetu ya Mtwara, maelekezo hayo yanafuatiliwa, na kama mnavyoona hapa mbele yangu kuna meli inapakia na kuna meli zingine zimeshaondoka na mzigo na meli zingine ziko nje zinasubiri kuingia hapa kuja kupakia mzigo. Hivyo niwahakikishie kwamba nimekuja kufanya ukaguzi na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na tumejiridhisha eneo la kufanya staffing lipo la kutosha, watu wa kufanya staffing wapo na wanafanya kazi masaa 24, magenge ya kutosha. Tumejiridhisha wana cranes kama unavyoona zinazopakia kwenye meli. Kwa mfano kwenye meli hii cranes zipo mbili, hizo harbor cranes mnaziona, kuna SSG cranes zinafanya kazi, kazi inaendelea. Hata kwenye gati la zamani pale kuna kazi bado inaendelea. Kwa hiyo vifaa vya kupakia kwenye meli vipo. Tumeuliza, tumeangalia hapa vile vile hata zile empty handlers zipo, tumeziona idadi zisizopungua tatu na zinafanya kazi. Reach stackers zipo zinafanya kazi. Kwa hiyo mazingira yote na vifaa vyote vipo na kazi inaendelea. Nitoe wito tu kwa wanunuzi wa korosho wafanye mapema kuhakikisha wanatoa mzigo wao kwenye maghala makuu kuleta bandarini, kwa sababu bandari tumejiridhisha imejiweka sawa na iko tayari kuhudumia shehena hizi. Kwa hiyo wanamtwara, sisi tunasema maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunaendelea kuyatekeleza, na nitoe pongezi sana kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa na kazi inaendelea vizuri, na ninawatakia kila lililo jema, na kila mmoja basi aendelee kuhakikisha anayehusika katika mnyororo huu wa korosho, basi korosho zote zinaenda kwenye masoko ya kimataifa kupitia bandari yetu ya Mtwara, kwa sababu tupo tayari na kila kitu kiko vizuri, tumejiridhisha. Asanteni sana.